Maana yake tutaendelea kuwa dependent wa third party. Sasa tarehe 19 mimi nimefanya kikao na development partners, na tumekuwa na kikao cha almost masaa kama dada Sofia alikuwepo, kama 2-3 hours hivi. Tumekuwa na a very long discussion mimi na wao. Walikuwepo development partners zaidi ya 10 na ambao wanawekeza katika sekta ya kilimo. Kila mmoja alieleza anawekeza wapi na sisi kama nchi tunapata nini. Na wao nikawauliza swali, hela mnazotuletea kama Tanzania either ziwe ni grant ama ni mkopo. Kama ni mkopo ama ni msaada, msaada unatokana na nini? Na walipa kodi wenu ndio mnatuletea sisi. Lakini kama ni mkopo, maana yake walipa kodi wa Tanzania ndio watafanya nini? Wataulipa. Sasa the most important question to ask nyinyi development partners, shilingi moja mlioiwekeza kwa Tanzania kwenye sekta ya kilimo, kama ni mkopo, imeleta matokeo gani chanya kwenye sekta ya kilimo? Kwa hiyo tumekuwa na honest discussion mimi na wao, na baada ya majadiliano nikawaambia sisi kama nchi nini priority yetu, na priority ni kujitosheleza kwa mbegu, kujitosheleza kwa mbegu. Lakini mbegu hizi tunazotaka tuzijitosheleze ni zipi? Ni homemade solution. Na ili tuweze kujitosheleza kama nchi, sisi ndio tunajua mahitaji yetu ya mbegu, sisi ndio tunajua hali ya hewa yetu, sisi ndio tunajua matatizo ya wadudu wetu, sisi ndio tunajua mahitaji ya mkulima wetu. Kwa hiyo number one ni investment kwenye Institute ya Research and Development kwenye seed sector. Sasa sisi tuna taasisi zetu, tuna TARI ambayo ni Tanzania Agricultural Research Institute, ina taasisi zake Uyole and the others. Kwa hiyo this is one area. Lakini swala la uzalishaji wa mbegu, sisi kama serikali tuna taasisi inaitwa ASA. ASA ina infrastructure, ina mashamba, ina nini. Ni aibu kama nchi kwamba tunazalisha mbegu wakati mkulima yuko shambani. Yaani tunasubiri mvua inyeshe na sisi ndio uzalishaji wa mbegu, infrastructure zetu zitegemee mvua ya Mungu ambayo mkulima anahitaji, anaisubiri naye kwenda kulima. Kwa hiyo wakati mkulima anapanda ndio na sisi tunalima nini? Mbegu, tunafanya multiplication. We will never get out of the vicious cycle. Kwa hiyo nikawaambia kwamba we need investment, focus yenu iwe ni kwenye kujitosheleza kwetu kwa mbegu. Hatuwezi nyinyi mnakaa kule mna decide for us. Kwa hiyo we want investment on research, we want investment on seed multiplication, we want investment on irrigation kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo this was the direction. Lakini the most important question is, sisi kama nchi tunahitaji kwa mwaka mbegu kiasi gani kwa kila zao tunalolima? That's why we are here today kutengeneza a roadmap ya sisi kuwa seed multiplication and seed production and research kuwa ni subsector ndani ya kilimo, ili siku ya mwisho nchi hii ijitosheleze ku mahitaji yake ya mbegu ya ndani na nchi yetu iwe exporting country ya mbegu. We have that potential. Ndio maana tukasema kwamba lakini kazi hii haitofanywa na nani? Na serikali peke yake. Tukasema zipo kampuni ambazo ni private entity zinafanya kazi ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tuwawe na joint meeting leo ya kujadiliana ili siku ya mwisho tuweze kujua mahitaji yetu ya mbegu ni kiasi gani, investment tunayohitaji kuwekeza kwenye research and development, investment tunayohitaji kuwekeza kwenye irrigation kwenye mashamba yetu. Dada Sofia, tuna mashamba mangapi hasa? Mashamba 8 ya ASA yawe yana uwezo wa kuzalisha mbegu kwa irrigation scheme. Senta za TARI ziwe zina uwezo wa kuzalisha mbegu kwa irrigation scheme.
Ili hata mkizalisha zile basics mkawapa private sector wakafanya multiplication, wakafanya packaging na kuanza kuziuza under certified, under TOSCI, maana yake tunajua kama nchi this is our direction. That's why we are here today. Na tuwe na nini? Honest discussion kati yetu wenyewe, ili tukitoka humu ndani tuwe tuna one document siku ya mwisho ambayo ndio maana naye mtu wa World Bank hapa yupo, ili siku ya mwisho hizi development partners, hata kama tunaenda kukopa fedha, tunapokopa zile fedha kuja kuwekeza kwenye uzalishaji wa mbegu, tujue return on investment ni nini, kwa sababu ni mkopo, nchi italipa. Sasa inapokuja kulipa alafu ule uwekezaji haukutengeneza matokeo yoyote ya maana, maana yake is just a wastage of the resources na ni dhambi, kwa sababu tutakao kuja kuwabebesha mizigo ya haya madeni ni wadogo zetu, watoto wetu ambao siku ya mwisho ndio watalipa. Kwa hiyo we must have a clear plan ambayo inaonyesha the right investment required, sawa, ambayo naamini kwenye hii equation tume ya irrigation ni muhimu sana huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo sisi kama wataalam mlioko hapa, wa TARI, wa ASA, wa nani, wa TOSCI na crop development, nilikuwa namwambia mkurugenzi wa crop development, if there is no seed there is no crop development. Ndio ukweli. Ataendeleza nini sasa? Hamna. Kwa hiyo we must decide where to invest, where to put money, what should be the priority. Nimewaambia development partners hatuwezi kukaa tunajadili 50 years capacity development, capacity building. Umenielewa? What are we, yani hiyo capacity tunaijenga ili attain nini siku ya mwisho. Kwa hiyo mimi inawezekana approach yangu ya communication sio very friendly labda, lakini huo ndio ukweli kwamba seed has to be a focus na lazima tujitegemee. Kwa takwimu za haraka haraka, almost over 50-60% ya seed tunayotumia tuna import. Sasa kama ni nchi tegemezi kwa mbegu kwa asilimia 60-70, how can we call ourselves kwamba tuko huru? We are not. Na if we will not be very careful na strategy ya kuzalisha mbegu ikawa not homemade, tutaletewa siku ya mwisho mbegu ambazo zitakuwa driven na interests za wengine. And that is where the future is. Sawa jamani, eh? Hakuna mtu atakuja kukuvamia kwenye mipaka yako, lakini atakuondolea uhuru wako kwa kucontrol the basics. Kwa hiyo lazima sisi kama Wizara ya Kilimo tunapojadili kilimo cha nchi tuanze kujadili na the heart of the agriculture. The heart of the agriculture ni seed. Ili mbegu ziwe affordable kwa mkulima, ni lazima tuwe tuna uwezo wa kuzalisha mbegu nyingi zipatikane at a right time, zipatikane at a right place. Sasa hivi challenge iliyoko huko kwa wakulima, ananunua mbegu at a very high cost, ndio ukweli. Sasa anapoinunua mbegu katika gharama kubwa, ambapo siku ya mwisho hairudishi matokeo yale ambayo aliyatarajia, kitakachotokea ni watu kukata tamaa kwenda kwenye sekta ya kilimo. And that the numbers is showing that migration ya watu kutoka kwenda kwenye sekta ya kilimo kwenda kwenye umachinga ni kubwa mno, because the sector is not attractive, haivutii. Kwa hiyo tunatakiwa tujadili inputs, na tunapojadili inputs tunajadili mbegu namba moja. Kama nchi tunajadili namna gani ya kujitosheleza kwenye mbegu. Tukishajitosheleza kwenye mbegu, tutakuwa tumetatua tatizo kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Tukipata right quality at a right place, at a right time, at a right quantity, mkulima atakuwa na ziwe affordable. Ili ziwe affordable, ni lazima senta za uzalishaji mbegu ziweze kuzalisha angalau mara tatu kwa mwaka. Mfano mbegu za mahindi. Tukiweza kuzalisha mara tatu kwa mwaka, ili kile kipindi ambacho mkulima anahitaji mbegu, mbegu zipo za kutosha. Pale ambapo tunazalisha kwa kutegemea mvua, maana yake Sisi tunafukuzana na mkulima, volume zetu zitakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio maana ya kikao hiki. Kikao hiki sisi tunataka kujadili only one thing, ni self sufficient kwenye swala la mbegu. Na ili tuwe self sufficient kwenye swala la mbegu, lazima tutengeneze roadmap, tuweze kujua mbegu za mahindi kwa mwaka tunahitaji kiasi gani kama nchi.
Sebwa Chimagu ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao Wizara ya Kilimo. Tuko hapa leo katika ofisi ndogo za Wizara ya Kilimo hapa Dodoma. Wizara imeitisha kikao cha taasisi zinazohusika na mbegu za sekta binafsi na za umma. Kwa maana hiyo inahusisha yako makampuni ya sekta binafsi yanayozalisha mbegu, lakini kwenye mbegu kuna taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, kuna wakala wa mbegu za kilimo ASA, lakini vile vile kwenye utaratibu wa mbegu, mbegu lazima iwe bora. Kuna taasisi inayodhibiti ubora wa mbegu ambao ni TOSCI. Lakini wako wadau wengine ambao tumewaita katika mjadala huu wa leo, wakiwemo na wawakilishi wa Benki ya Dunia. Sasa wizara imeitisha hapa chini ya wenyekiti wa leo naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Kikao hiki tunalenga kuona kwamba kama Wizara ya Kilimo, serikali yetu imetupa majukumu makubwa ambayo tunatakiwa tuweze kujibu matarajio ya Watanzania. Kwanza katika kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha kwa tija, lakini vile vile wanaongeza kipato na kuhakikisha kwamba na katika hali ya sasa ya kukidhi mahitaji ya malighafi katika viwanda. Sasa katika kilimo, moja ya jambo ambalo sisi Wizara ya Kilimo chini ya usimamizi wa viongozi wetu Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri na katibu mkuu, kwamba tunataka tutatue changamoto kubwa ambayo ipo katika mbegu. Kwanza tuna changamoto kwenye mbegu, kwanza kwa mbegu kupatikana ambazo zina ubora. Lakini tatizo ambalo tunalo kuhakikisha kwamba mbegu, mfumo wa kuweza kuwafikishia wakulima ambao wanaweza zikawa mbegu ambazo zimezalishwa kwa gharama nafuu. Sasa katika moja ya eneo kwenye kilimo mbegu, pamoja na pembejeo nyingine muhimu ambazo ni muhimu kama mbolea, viuatilifu, lakini mvua nao ni muhimu. Lakini ili uweze kupata tija, tafiti zinaonyesha kwamba mbegu bora ina mchango mkubwa sana katika kuongeza tija pamoja na pembejeo nyingine kuwa muhimu. Kwa matarajio ya kikao chetu hiki cha leo katika mjadala ambao tutamaliza ni kwanza tuwe na ramani au dira ya tasnia ya mbegu hapa nchini, kwa maana kwamba tutachanganua mazao ya kipaumbele katika maeneo mbalimbali nchini, mazao ya chakula, lakini mazao ambayo vile vile ni ya kibiashara ambayo ni asilia. Tujue mazao hayo, lakini vile vile tujue mahitaji ya mbegu kwa kila zao. Lakini kingine tunachotarajia ni kwamba tuwe na mpango ambao ni endelevu, ambao wadau wote nchini, sekta binafsi na sekta ya umma, kwamba huo ndio utakuwa mwongozo wetu wa kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya mbegu hapa nchini. Kwa hiyo ni sehemu ya kikao muhimu sana ambao tunaamini sasa swala la mbegu, baada ya kulalamika tu kila wakati tunasema mbegu hazitoshi, sasa wizara imeamua sasa hawa wadau tuhakikishe kwamba tunakuja na mpango ambao unatanzua changamoto hizi za mbegu hapa nchini.